Sports Vibe.
Mambo vipi mtazamaji wa Wanaharakati TV popote pale ambapo unatufuatilia. Hapa inaitwa Sport Vibe, sehemu moja tu ambapo tunakuletea yale yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Tunafahamu kwamba tarehe 23 siku ya Jumapili tunasema kwamba hatumwi mtoto dukani, kwa sababu ni siku ambayo inakwenda kuweka historia kupitia michezo mbalimbali. Tunafahamu kwamba ni dabi, Kariakoo Derby ambayo inakutanisha miamba soka ligi kuu soka Tanzania bara, timu ya soka ya Simba lakini pia Young Africans. Tunafahamu kwamba timu hizi zimekuwa katika historia kwa sababu ya kuwa na mashabiki wengi, lakini pia inapokutana suala la Kariakoo Derby, basi mitandao ya kijamii lakini pia sehemu mbalimbali watu huwa wanazungumza neno moja tu kuhusiana na mchezo ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 23. Tunafahamu kwamba wadau wa soka wengi wamejitokeza, lakini pia jambo kubwa ambalo linafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba msanii HARMONIZE ambaye ameweza kujitosa kupitia kiwanja cha mazoezi Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam kukutana na klabu ya soka Young Africans katika ile hali ya kuweza kutoa hamasa kuelekea mchezo wa tarehe 23. Msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Rajab Abdul Kaali HARMONIZE ambaye anafahamika hivyo ametembelea kambi ya Young Africans Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam ili kuongeza hamasa kwa wachezaji wa klabu hiyo kuelekea mchezo wa Jumapili Oktoba 23 dhidi ya Simba katika mchezo ambao unatarajiwa kufanyika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Miamba hiyo itakutana uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku mashabiki wa pande zote mbili wakitamba timu zao zinakwenda kuibuka na ushindi ambao utaongeza alama tatu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. HARMONIZE alionekana akiwa na wachezaji wa Young Africans jana Alhamis Oktoba 20 walipokuwa kwenye mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya kikosi cha Simba kwenye uwanja wa Avic Town Kigamboni, ambapo klabu ya soka Young Africans wamejificha huko kwa ajili ya mchezo wa tarehe 23. Alipojiwa kuhusu ziara yake kambini hapo, msanii huyo alisema, nawatakia kila la heri wachezaji wote kuelekea mchezo wetu dhidi ya Simba. Mimi na familia yangu ni mashabiki wa Young Africans na mara zote nimekuwa nikija uwanjani kuisapoti timu yangu. Mimi naipenda sana Young Africans, nimetokea kwenye familia ambayo wote ni wananchi. Niwatakie kila laheri kwenye mchezo wa Jumapili na mchezo wetu wa kimataifa. Tunafahamu pia Young Africans wapo kupitia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wanatarajiwa kucheza na timu kutoka kule Tunisia katika hatua ya playoff kuelekea hatua ya makundi. Young Africans ni jeshi kubwa, hatupaswi kukata tamaa kwa matokeo ya Sudani, bali inapaswa kuwa chachu au changamoto ya kupambana maradufu zaidi, aliendelea HARMONIZE na kuzungumza. Lakini pia najua wengi wamefadhaika na matokeo, lakini kumbukeni mwanajeshi hakati tamaa, akiangushwa chini hii ni ishara ya kujifunza. Pale ambapo tumeanguka, nafasi bado ipo, sababu tunazo nguvu za kutosha. Ebana, ni maneno ya HARMONIZE kwa kikosi cha Young Africans, lakini pia na mashabiki, lakini pia wale wanachama wa Young Africans kuelekea mchezo mtanange wa Kariakoo Derby. Lakini pia akakumbushia kuhusiana na mechi ya kimataifa ambapo Young Africans watacheza na timu kutoka kule Tunisia, lakini pia akaweza kuwaasa mashabiki kuto kukata tamaa kwa kile ambacho anaamini kwamba mashabiki wanapitia wakati mgumu baada ya klabu ya soka Young Africans kuweza kuondoshwa kupitia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na timu ya soka ya Al Hilal kutoka kule nchini Sudani. Lakini ikiwa kwa upande wa HARMONIZE, tunahamia katika upande wa Simba ambapo tunakutana na msanii TUNDAMANI, ambapo yeye bwana amefunguka na kusema kwamba tukifungwa na Yanga siimbi tena. Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo TUNDAMANI ameweza kuzungumza. Msanii wa Bongo Flava ambaye pia ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba, TUNDAMANI amesema kuwa endapo timu yake itafungwa na watani wao wa jadi Young Africans katika mechi ya Oktoba 23, 2022, basi ataacha kuimba nyimbo za Simba. Tunda amesema hayo kuelekea dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga itakayopigwa kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Ikumbukwe kuwa katika mechi tano za misimu miwili ambazo Simba na Yanga wamekutana, Young Africans ameshinda mechi tatu na kutoa sare mechi mbili, wakati Simba akiwa hajashinda hata mechi moja. E bana, hiyo ni moja kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii, lakini pia wadau wa soka akizungumzia kuhusiana na mchezo ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 23 siku ya Jumapili, lakini kila mtu bwana akivutia upande wake kuhusiana na mchezo ambao unavuta hisia za wapenzi lakini pia mashabiki wengi kutokea katika pande mbalimbali. Hapa naitwa Sports Vibe, mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money kama imekaa safi kabisa. Hii hapa naitwa Wanaharakati TV.